السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ثم أما بعد. Ndugu zangu katika iman, shukurani nyingi zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Kadhalik namtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fahuwa almukarram bilquran alaziz almu'jizatu almustamarra. Allah tabaraka wa taala amemtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumpatia Qur'ani tukufu, Qur'ani ambayo ni muujiza wenye kuendelea. Bali hakuna amal ambayo inayomkurubisha zaidi mja kwa Allah tabaraka wa taala kuliko kufungamana na kitabu chake, kuipenda Qur'an, kuwa ni mja Muislamu ambaye muda mwingi na wakati mwingi anakumbuka Qur'an, anaisoma Qur'an na anaonyeka na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu, mmoja ya masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Musannaf Ibn Abi Shayba, alimwambia mtu mmoja, taqarrabu ila Allahi bima istata'at wa'lam annaka lan tataqarraba ilayhi bi shay'in huwa ahabba ilayhi min kalamihi. Khabbab alimuhusia mtu mmoja kwamba ndugu yangu, jikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala kiasi uwezavyo. Ibada zote ambazo zinazomwelekea Allah tabaraka wa taala, ibada ambazo zilizoepukika na ushirikina, zilizoepukika na bid'a, zilizofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika sehemu ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Khabbab bin al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu akamwambia yule mtu kwamba jikurubishe kwa Allah kiasi uwezavyo, lakini tambua, wa'lam annaka lan tataqarraba ilayhi bishay'in huwa ahabba ilayhi min kalamihi, kwamba wewe huwezi ukajikurubisha kwa kitu chochote ambacho anachokipenda zaidi Allah tabaraka wa taala kuliko maneno yake. Quran al-Karim, soma Quran al-Karim, ibada kubwa, na ndiyo maana hamilu bikitabillah, aliyeibeba Quran. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, ni mtu ambaye anahitajika kupitia kile alichokibeba ajipambe na tabia njema sana, kwa sababu yeye amebeba kitabu cha Allah, amebeba nur ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini asifike katika safasi fil umur, mambo mabaya mabaya? Talibul ilmi yeye ni kioo katika jamii, na ndiyo maana mwanafunzi akifanya jambo lisilofaa katika jamii, jamii inamshangaa zaidi kwamba huyu si mwanafunzi huyu.
Huyu si anasoma Quran? Huyu si hafidhi huyu? Kwa sababu Qur'ani ni nur, kalamu Allah tabaraka wa taala almunazzal, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyoteremka, aliyoteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo Hababu anamuhusia yule bwana kwamba wewe elewa, hakuna jambo ambalo mtu ajikurubisha zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko maneno yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea Quran, utukufu wake, fadhila zake ambazo ni maarufu kwa talabat alilm. Bali Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake tukufu kwamba inna lillahi ahalina minan nas, kwamba hakika ya Allah tabaraka wa taala anao watu ahalina minan nas. Qalu wa man hum ya Rasul Allah? Qala hum ahlul Quran, hum ahlullahi wa khassatuh, kwamba ni akina nani hawa ahalina minan nas ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hakika Allah tabaraka wa taala anao watu wake. Ahalina minan nas, bimaana hawa wananasibishwa kwa Allah tabaraka wa taala kwamba Allah anawapenda. Mtume alivyoulizwa ni akina nani, akasema hum ahlul Quran, ni watu wa Quran. Ahlullahi wa khassatuh, ni watu wa Allah tabaraka wa taala, tena ni watu maalum. Hata yaum alqiyama, ambayo tumesomewa aya na imamu wetu hapa Sheikh Abdullah wafaqahullah katika salatu alfajr, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama, siku ambayo mtu hatonufaishwa na mali yake wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakayekwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala na moyo uliosalimika, moyo uliosalimika kutokana na hiqda, moyo uliosalimika kutokana na shirki, moyo uliosalimika kutokana na bid'a. Hao ndio watakaofaulu yaum alqiyama. Hiyo siku ya Kiyama, hata watu wa peponi wataambiwa wasome Quran. Iqra alquran wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna akhira manzilatik inda akhirin ayatin taqra'uha, au kama qala alayhi salatu wasalam. Bimaana katika sharaf ya kitabu hichi cha Allah tabaraka wa taala, watu wa peponi wataambiwa someni Qur'ani na mpande daraja. Tena kama kunta turattil, kama ulivyokuwa ukiisoma vizuri tartil katika dunia, basi mwisho wa daraja yako pale mwisho ambapo wewe wa kisomo chako utakachosoma. Kwa hiyo Qur'ani, ndugu zangu katika iman, ni ibada kubwa sana. Soma Qur'an, kufungamana na Qur'an, kuwa na wirdu wa Qur'an. Bilasaf, kwa masikitiko makubwa sana, wengi katika ndugu zetu katika iman wamefungamana na mambo mengi ya kidunia, bali watu wangapi wanajisifia kwa siku yeye anasikiliza habari katika vyombo 5 mpaka 10 mbalimbali, yani zile channels, anaangalia na kufuatilia habari. Au mimi ninasoma magazeti kwa siku yote mpaka 10, yani ana ratiba yake. Huyu ndugu yetu katika imani ambaye ni Muislamu, lakini hana ratiba ya Qur'an.
Ukimuuliza, naam, tayib, ndugu yetu, kwamba wewe unaelezea kwamba siku zote unasoma magazeti yote, unatazama habari mbalimbali za dunia katika channels mbalimbali. Sasa je, ratiba yako ya kitabu cha Allah ipo? Mbona yaumul qiyama watu watapandishwa daraja kupitia kitabu hichi, kupitia Quran al-Karim? Allah tabaraka wa taala amemtukuza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam bil Quran al-azim, pitia Qur'ani tukufu ambao ni muujiza wenye kuendelea. Qur'ani ndo ile ile ambayo tunayoisoma aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akataja fadhila nyingi, la aqulu alif lam mim harf, bal alifun harf wal lam harf wal mim harf. Kwa nini tumeyatanguliza maneno haya? Ili sisi Waislamu tuelewe kwamba Qur'ani ni kitabu adhim, na sisi talabatul ilm tunaposoma kitabu cha Allah, tunapopata sisi sifa ya kuwa ni wanafunzi wenye kujishughulisha na ilmu, wenye kujishughulisha na kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala, lazima tuelewe nafasi yetu, lazima tujipambe katika tabia za Qur'ani, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa tabia yake akasema kana khulquhu alquran, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani. Maamrisho yaliyopo ndani ya Qur'an al-Karim ndiyo alikuwa akiyafuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalik wanafunzi wanaojishughulisha katika kutafuta ilmu ya kisharia lazima watakikana wajipambe katika tabia njema, wajipambe katika kujilazimisha katika kumtaja sana Allah tabaraka wa taala, wajipambe katika kutumia vizuri ndimi zao, wajipambe katika kusikiliza wanacho, yani kila anachokisikiliza ahakikishe kwamba yeye ndani yake kuna kheri, kwa sababu hizi ni amana. Kwa sababu al-amanatu kullu ma tu'tamanu alayhi min huquqi llahi au huquqi al-ibad. Amana ni kila kitu ambacho Allah tabaraka wa taala alichomuaminisha mja, iwe katika haki za Allah au haki za waja. Hata a'dha'u al-insan, fa kullu juz'in min ajza'i al-insan amana, kila kiungo miongoni mwa viungo vya mwanadamu ni amana. Macho yako wewe umeyatumia vipi? Utaulizwa. Masikio yako umeyatumia vipi? Ulimi wako umeutumia vipi? Kwa maana hiyo lazima talibul ilm ajitahidi katika kutumia muda wake mwingi katika kuyafanya yale ambayo anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala, na kujiepusha na sababu za kumpelekea yeye kufitinika, hususan katika kipindi ambacho fitina zimekuwa nyingi, mitihani imekuwa mingi, jamii imeharibika, mazingira tunayaona ni mazingira ya hatari mno. Kwa maana hiyo, kama Muislamu hajachukua tahadhari kubwa katika yeye kufikia wakati kwamba anaona kwamba kila jambo anaweza akalifata Kila kitu anaweza akakitazama, kila jambo anaweza akalizungumza. Mambo ya ushabiki ya mipira ndio yameenea katika jamii. Waweza kukuta talibul ilm mishipa hii ya shingo imesimama, anashabikia klabu ya mpira, tena ubishi mkubwa mno. Kutoka kina nani hawa? Wakuta vijana Kiislamu nisfu saq wanabishana katika mambo ya mipira mpaka wanakaribia kupigana. Faya subhanallah, lazima talibul ilmi aielewe nafasi yake kwamba yeye amebeba kitabu cha Allah, yeye anasoma dini ya Allah. Lazima ajitofautishe na wale vijana ambao wasiofungamana na dini, ajitofautishe na wale vijana wa mitaani, ajitofautishe na watu ambao ni juhala, hawasiosoma, wasiojua kitu. Kwa nini? Kwa sababu yeye anajitambua, anajielewa. Kufungulia mambo ambayo wewe yanaweza yakasababisha kukutoa katika mstari. Sheikh Amundu Faida jana amezungumza hapa kwa urefu fitna za wanawake. We talib alilm, kuna mambo ambayo unayachukua tahadhari kivipi? Mathalan, yawezekana kwamba wewe katika sura yako hilo jambo labda ni kheri. Chukulia wewe unamfundisha kijana mwenzio, au umepewa nafasi kwenda kufundisha katika sehemu. Sasa wewe kijana wa Kiislamu lazima kuchukua tahadhari kwamba vipi mimi niwe katika khalwa namfundisha binti ambaye ni mwanamwari, tena mpo wawili tu. Jambo hilo halikubaliki, kwa kuwa kupitia hali hizo zimesababisha vijana wengi kuingia katika fitna, bali wengi katika Waislamu wameingia katika fitna kutokana na kufanya tasahuli katika baadhi ya mambo, hususan fitnatun nisa. Ndio hadithi Usama bin Zaid radhiallahu ta'ala anhuma asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma taraktu ba'di fitnatan adharra ala ar-rijali min an-nisa, sikuacha fitna kubwa yenye madhara zaidi juu ya wanaume kuliko fitna ya wanawake. Na Nabii alayhi salatu wassalam akatahadharisha moja kwa moja hata kukaa faragha baina ya wanawake na wanamume. Leo unakuta huyu talabatul ilm siku zote yeye anaongea na wanawake ajnabiyat, saa moja, masaa mawili wanachati. Kwa hiyo hapa sheitani ndani yupo katikati yao. Nabii alayhi salatu wasalam anatahadharisha katika fitna hii ya wanawake ambayo bil asaf imewachukua wengi, hata baadhi ya vijana wetu wa Kiislamu, baadhi ya waumini wameona hili ni jambo la kawaida, kufungamana na wanawake, kuzungumza nao, kukaa nao, na hata hairuhusiwi katika sheria. Wewe unamfundisha mwanamke, mpo wawili tu, au umekaa naye mnajadiliana mambo mbalimbali, anakuletea shakawa mbalimbali. La yakhluwanna ar-rajulu bimra'ati, Mtume amekataza hilo. Hawakai faragha, wasikai faragha baina ya mwanamume na mwanamke, isipokuwa katikati yao yupo sheitani. Allama Ibn Uthaymeen anasema fama dhannukum mimman huwa thalithuhum ash-shaytan, ni ipi dhana yako wewe kwa yule ambaye watatu wao yupo sheitan? Yani utasalimika hapo? Haiwezekani. Kwa hiyo dhana ya kutafuta ilmu ash-shar'i yenye nur, Yenye baraka ni pamoja na kujiepusha na sababu za fitna ambazo zimekuwa ni nyingi mno. Sheikh Ibn Uthaymeen azungumza hayo maneno zaidi ya miaka 30 huko iliyopita. Ndio maana hata akasema katika moja ya maneno yake, innani ansahu shabab bisur'ati zawaj la siyama fi hadha al-asr, kwamba mimi natoa nasaha kwa vijana waharakie kuoa, hasa hasa katika nini kipindi hichi alladhi kathurat fihi asbab alfitan. Anasema kipindi ambacho zimekithiri mno sababu za fitna. Wangapi vijana ambao aqwiya wameangushwa kutokana na mitihani ya wanawake, ambao kijana unamtegemea katika kheri, unamtegemea katika sunna, lakini anakutana na wale wanawake wahuni tayari wanambeba, wanamfitinisha. Usijiaminishe hata siku moja wewe kuona kwamba wewe ni mtu ambaye hawi, kwamba mimi bwana siwezi nikatetemeka, siwezi nikatetereka, naweza nikakaa na mwanamke na wala siwezi nikaathirika. Ni sana wale vijana nakwambia kwamba mimi bwana nakaa katika maskani ambayo na wavuta bangi au wala madawa ya kulevya na mimi sigusi. Yani unajiaminisha nini wewe? Au wewe ni nani? Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo zinazokupelekea wewe katika fitna. Kwa hiyo talibul ilm hamilu bikitabillah lazima achukue tahadhari kubwa katika kujiepusha na sababu ambazo zitakazompelekea yeye kuingia katika fitna, kiwepo hao fitnatun nisa, fitna ya mali, amana za watu, na mambo ambayo mengi sana ambayo yamekuwa ni mengi hususan katika kipindi hichi cha utandawazi dijitali, dunia ipo kiganjani, bali kwa kadri masiku yanavyozidi kwenda na ndivyo dunia inavyozidi kufunguka. Kwa maana hiyo lazima tubaki katika asili yetu, katika kufata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kuwepesisha mambo ambayo yamesababisha watu kuingia katika mashimo, yamesababisha watu kutoka katika mstari, yamesababisha watu kutojielewa. Kwa nini? Kwa sababu watu wameacha asili ile ya dini ya mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufahamu wa Quran kama walivyofahamu salaf. Bali ahlu sunna takikana kuwa ni watu wenye kuwa ni ruwadha njema katika kwa wengine. Achana na ahlul bid'ah, wao mambo mengi wanasema kuna ubaya gani, na ndiyo maana kwamba unakuta kuna ikhtilat siku hizi, wanacheza miziki, wanacheza katika maulidi zao, wanaruka sarakasi, wanakata mauno yao, yani mambo ya hovyo hovyo, wala hawajali. Lakini sunni salafi lazima ajipambe katika tabia njema, lazima ajitahidi kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima aelewe nafasi yake kwamba yeye ni kijana ambaye anajishughulisha na kutafuta ilmu ya kisheria ambayo ndani yake anapata nuru ya Uislamu, nuru ya sunna. Wewe fikiria, kila akiamka mapema kabisa Tayari ameshika kitabu cha Allah. Walillahi alhamdu. Fika hapa mapema, vijana wamekaa wanasoma Quran. Hayo ni maisha ambayo ndugu yangu pengine huwezi ukayapata katika mazingira yasiyokuwa hayo. Toka saa 10 unasoma Quran al-Karim. Hiyo hali ambayo ni endelevu, kila siku unaamka katika hivyo. Kwa hiyo sasa lazima kulinda hali hiyo, kujiepusha na sababu ambazo zitakufitinisha wewe kutoka katika mstari huo. Unaposoma kitabu cha Allah unapata nuru ya Uislamu, nuru ya Quran. Thawabu ngapi umezibeba? Kheri ngapi unazozipata? Kwa hiyo wallahi talabat alilm wapo katika kheri kubwa sana ambayo wanatakikana waihifadhi, wanatakikana waichunge, takikana kumuomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika kheri hizi, atuthibitishe katika haki, atuthibitishe katika kusoma kitabu chake na kufungamana nacho na kujiepusha sababu ambazo zitakazotutoa katika mstari. Pengine umefanya jitihada kubwa miaka 5 6 upo katika hali hiyo, kwa sababu huenda wewe jambo moja tu ambalo utakalolifanya katika kumuasi Allah tabaraka wa taala ikakuporomoshea kheri zako zote ambazo ulizojitahidi kuzipata katika miaka. Umeacha usingizi, umepunguza hichi, umeacha kile. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe tawfiq, tumuombe Allah tabaraka wa taala atuhifadhi na shaitan na bid'a. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum, walhamdulillah.